Bwana Laurence, na hii apartment yake inaitwa LC Luxury.
LC Luxury Apartment.
Huyu ni mmoja kati ya walio wengi wanafanya biashara za accommodation, wanapata wateja kupitia mitandao. Hizi ndio zile Airbnb tunazozungumza, na mnakumbuka tulisema TRA tutawarahisishia ili kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 waanze na wenyewe kucomply. Kwa hiyo zoezi la leo ni kuja kuona compliance yao inaendaje. Ninayo furaha kwamba Bwana Laurence ni mmoja wa wanaofanya biashara hizo na wanapata wateja kupitia mitandao, lakini ana comply, na nimeongea naye anasema haoni ugumu wowote wa kufanya biashara na kushirikiana na TRA. Kwa hiyo nampongeza sana na ndio maana nimekuja kumtembelea. Endelea hivyo na wewe uwe ambassadors wetu kwa wengine ambao wanafanya biashara za Airbnb lakini wanajificha kwa sababu wakiendelea hivyo kodi duniani haikwepeki, unaiahirisha, lakini kuna kipindi utakuja kushikwa kwamba hukulipa, gharama yake itakuwa kubwa, utalipa pamoja na riba, utalipa pamoja na adhabu. Sasa badala ya kwenda njia za vichochoroni, ni bora uje kwenye njia kuu, na njia sahihi ndio hii. Tuna ofisi zetu ambazo ziko tayari kusaidia na kuwezesha wapate elimu, wasajiliwe, waendelee na biashara zao na walipe kiasi kidogo kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Kwa hiyo tunakupongeza sana, asante sana.
Asante sana. Asante sana.
Yes.
Kwa majina matatu naitwa Laurence Peter Chidiaka, mkurugenzi na owner wa LC Luxury Apartment. Nianze na kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia nianze na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumteua kamishna ambaye anaweza kutufikia huku chini. Nilikuwa na ombi kwako, ikikupendeza, TRA Dodoma ina ofisi moja, mtusogezee huduma huku chini na sisi ili tuwe tunaweza kufika kirahisi.
Ndio. Yes. Ndio.
Kwanza itatusaidia kuokoa muda, lakini pia itatusaidia tusiwe na mawazo mengine kwamba nikienda kule nitapoteza muda, kwa sababu hakuna kitu kizuri duniani ambacho kinaweza kikamsaidia mwanadamu yoyote ambaye anataka kuendelea kama kujali muda. Kwa hiyo ombi letu ni hilo, tunaomba utusaidie, lakini nakushukuru sana kwa kuweza kuja, na hongera, unafanya kazi vizuri na kazi yako inaonekana.
Asante.
Wito nilionao, wasiache kufika ofisi za TRA kwa sababu mimi naamini mjasiriamali yoyote ili aendelee ni lazima alipe kodi. Kulipa kodi kuna panua wigo wa serikali kufanya vitu vingi ikiwemo miundombinu ya barabara, maji, umeme na vingine vingi, lakini inaturahisishia hata mama zetu wajawazito mahospitalini, kodi hizi hizi tunazolipa ndo zinaenda kuwasaidia. Kwa hiyo wasikwepe kodi, kwa sababu TRA sio adui wa wananchi wala sio adui wa wafanyabiashara. Kama kamishna ameweza kutufikia huku, nadhani wanao uwezo wa kutusikiliza zaidi ya hapa tulipo leo. Kwa hiyo wasikwepe kodi, huo ndo wito wangu. Asanteni sana. Sana.
Amen, asante sana. Nimemsikia hili la kwake. Tunakwenda kulifanyia kazi kwa njia mbili. Ya kwanza tunaongeza ofisi kama ulivyosema, ongeza ofisi tatu. Kuna meneja wa mkoa njoo, hebu aseme ni ofisi
Tuna Nzuguni pamoja na mipango
kwa hapa ni ya wapi?
Kwenye eneo la Nzuguni.
Kwa hiyo tuna mipango, tuna Nzuguni. Kwa hiyo ofisi ya Nzuguni itaanzishwa hapa.
Sawa.
Na ni lini tutaifungua?
mapema katikati ya mwezi unaokuja.
Kabla ya mwezi wa 11 tutakuwa tumeshafungua ofisi ya Nzuguni.
Sawa.
Kwa hiyo Dodoma tunakwenda kufungua ofisi mpya tatu.
Sawa.
Kwa hiyo na mojawapo itakuwa Nzuguni. Hilo la kwanza. La pili, tunaimarisha mifumo yetu. Kama unapata wateja kupitia online, Wakati mwingine uhitaji kuja ofisini, unafanya kila kitu online.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo manager utaleta watu hapa ili waje wamueleweshe namna gani amalize kila kitu akiwa hapa bila kufika ofisini.
Sawa. Sawa, nashukuru.
Basi tunakushukuru sana.
Asante sana.